Mungu anaposema vitu vingi katika Biblia ana mention mwanaume kwa sababu mwanaume alipaswa, yani hata church, yani kile kitendo cha kuonekana hapa mbele ulikuwa una present leadership. Bwana asifiwe. Lakini leo wanaume wanakaa nyuma, hata church anakuja hata kwa kuchelewa, na hata kama amewahi kuta ibada inaendelea, anatafuta kukaa nyuma. Yani kila kitu, ile tabia ya kuwa nyuma iko tu kwa mwanaume, yani inaendelea kuishi, na tunazaa watoto na hiyo character, tunaishi nao na hiyo character, tunaamini tunavyokula ugali na tukalala tukaamka asubuhi mambo yako sawa, lakini kumbe mambo yalisharibika. So mwanaume ni kiumbe kilichopotea kwenye leadership na kinahitaji kurudi sasa ili mambo yaweze kukaa sawa. Mwanaume unapopotea ni unapotea. Mwanaume amepotea kwenye leadership. Ashukuriwe Mungu kwenye mila ambazo tunakuwa nazo zinaamua tu, hata mtoto akizaliwa kule apewe twangwe tu jina lako, haijalishi wewe mzee sio kiongozi, lakini anatwangwa tu jina lako na maisha yanasonga mbele. Lakini kihalisi tunapaswa kurudi kwenye leadership. Mstari wa 5, point namba 5. Sasa binti Farao ndiye aliyemsomesha Musa. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili, sorry, mlango wa 7 mstari wa 22, binti Farao ndiye aliyemsomesha Musa. Kiongozi hayupo pale, mama ndo anachukua uongozi, mama ndo anaongoza kila mahali, mwanamke ndo alikuwa anaongoza kila mahali. Na ndio maana jamaa likakua lenyewe likapata mtoto na lenyewe likashindwa kulidi, ikabidi mama naye aokoe mtoto kwa kutai. Wewe fikiria mpaka unakaa nyumbani, mamake Musa tena hakumuita yule ngariba, hakumuita yule chui, yeye moja kwa moja alivunja jiwe kwep, akamshika mtoto akamkatai. Musa anasepa, yuko mbele, anaondoka kwenda kumtumikia Mungu, anaondoka. Mungu huko nyuma anamalizana na mtoto. Ikabidi Musa, mama chukua jiwe akavunja, kachukua ile akavuta trouser ya mtoto rap, kachukua kaanza kugonga gonga, maana unajua huwezi kata kirahisi. Wagonga pale, njuga linaitwa kwa lugha ya tafsida, inaitwa njuga. Kwa hiyo likachukuliwa, mama anagonga mtoto, mtoto analia, Musa anaenda mbele, hata asikii mtoto analia. Hey, mama ndo anagonga mbele, hata hatujui alikutana saa ngapi, kwa sababu mzee amesonga mbele. Unajua kuna saa unaenda mbele tu hivi kama mbwa mwenye kichaa, kwa sababu mbwa mwenye kichaa huwa anaga kona, ndio maana akija hivi huwa anampisha tu, anapita. Sasa Musa anaenda tu hivi, anaenda tu mbele, asikie hata kilio cha mtoto, asikie hata mawe yakivunjwa nyuma, asikie hata madamu. Alafu yule mama alivyokuwa ajabu, akachukua ile govi kipande, akamkimbilia Musa, alafu akaitupa mbele ya miguu ya Musa, pop, akamwambia angalia ushahidi. Kinyume na hapo mambo ingekuja kutokea vibaya. Hii tunaenda wapi? Lazima turudie kwenye uongozi. Wanaume dhaifu ambao tuko nao sasa katika kizazi, ndio maana nchi inaharibika. Unajua sifa ya kwanza ya mwanaume pia katika masuala ya maumivu na makwazo, mwanaume ndio mtu pekee ambaye haruhusiwi kubeba kinyongo kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi wengi ni wadhaifu, ananuna karibu mwaka mzima, anachukia mwanaume mwenzake kwa muda mrefu, anamnuna, mlipishana kimawazo tu kwenye kikao, jamaa unasikia sitazungumza tena. Hata mkikutana mahali mnajadili mambo, yeye amenyamaza kimya. Udhaifu mkubwa. Siku moja tulijifunza show yourself a man. Wanaume baadhi wakaenda kuanza kupiga wake zao, wanawaambia mmefundishwa na Apostle kujionyesha. Sio kuonyesha kukurusha ngumi. Tuache kuishi kama bata, kwa sababu bata anaangua watoto, afu watoto ndio wanaanza kumuongoza. Siku zote watoto wanatangulia mbele wakati wote. Kila kitu kinaongozwa. Ni vizuri tuache ubata. Tuache ubata. Kuna vitu inabidi sasa tuanze kuamka na kuwa wanaume wa kweli. Hallelujah. Oh, sometimes nahisi kama najisahau kama mnachukia, kwa hiyo najikuta sharopoka.